Shangazi, shangazi.
Kingine, ukikubali tu kinaenda kutokea kitu kibaya sana kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo basi Mo, mimi ambacho nataka nikwambie, kitu ambacho nimekwambia weka kwenye akili yako.
Kaju, kumbuka kuwa nilishakwambia sihitaji kuchanganyikiwa katika kichwa changu. Unazungumzia nini? Na ni kwa nini? Kitatokea nini? Mbona hata sielewi anachotaka kuzungumza nini? Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa dadangu aliuawa au? Kaju, mbona sikuelewi? Na kitatokea nini katika kijiji chetu?
Mo, nilichokwambia unatakiwa sana uweke kwenye akili yako, la sivyo utaendelea sana kuchanganyikiwa kwenye akili yako. Sina maneno mengi, nilichokwambia kiweke akilini.
Mshirika, hivi una habari kabisa kwamba Mama Abi hajui kwamba mjukuu wake yuko msibani?
Hili nao ni tatizo mshirika wangu. Tumesahau kabisa kuzungumza naye. Maana kama Mage yupo hapa na yeye afahamu chochote, hili ni tatizo pia. Alipaswa kulitambua hili mapema. Na sisi tumegafirika, tumesahau kumwambia pale mwanzoni.
Ni sawa, najua kwamba sio tatizo, lakini tuangalie sana lisije likaongezeka kwa tatizo, maana mpaka sasa hivi hapa tunapoongea Mage pale alipo ni kwamba hawezekani.
Mshirika, ili alipaswa Mama Abi alitambue, kwa sababu kama unavyojua, unajua pale alipo Mage kuna baadhi ya watu hawamuoni, wenye macho makali tu kama ya kwetu ndio ambao wenye uwezo wa kumuona Mage pale na si mtu mwingine.
Ndio, hilo nalijua, ila tusije tukamuongezea tatizo, kwa sababu katika kumuona huko inapasa Mage mwenyewe aamue kwamba anaonekana au la.
Sawa.
Mo, kijana wangu, najua ni mengi sana yametokea, ila naomba unisamehe mwanangu, na ningependa unikutanishe na Mage kwa sababu kiukweli sijamuona Mage muda mrefu sana. Ningeomba tafadhali nimuone japo kidogo.
Hivi shangazi, unajizima data si ndio? Unajitoa ufahamu. Sikiliza nikwambie, hilo swala la Mage naomba uachane nalo kabisa na lisikusumbue kichwa hata kidogo. Wewe niambie ni nini ulichoniitia?
Sawa mwanangu, acha nikubaliane na hicho ambacho unakiongea, ila mwanangu, mimi kuna jambo nataka nikushirikishe, na hilo jambo yani katika ufahamu wangu nimeona kabisa hiki kitu ni kigumu na hakiwezekani. Na mwana nikasema kwa sababu Madha ni mtoto wa kiume ni naye, hebu acha nimshirikishe nijue mawazo yake na yeye anasemaje. Kweli kifo cha dada yako mimi kinanitatiza sana tena sana, kwa sababu haiwezekani Abi apotee kwa muda mrefu hapa kijijini, alafu ghafla tu anakuja kuonekana eti amejinyonga.
Kwa sijui kama amejinyonga au amenyongwa. Sasa basi, achana na yote. Kikubwa ambacho ninachotaka kukwambia tena chenye mkazo na mantiki, yaani ningeomba tuonyesheane ushirikiano. Mwili wa dadako sitaki uoshwe.
Shangazi, shangazi.
Na hichi ninachokwambia babangu ndio mila zetu sisi. Mtu yoyote ambaye amekufa kwa kifo cha ajabu ajabu ambacho hakijulikani, basi ni lazima tulifanye hili.
Shangazi, usitake kunivuruga kichwa changu. Hivi hicho unachokiongea unakisikia au unalopoka lopoka tu? Naomba unisikilize vizuri. Mimi sio mtoto mdogo wa kuweza kunidanganya kiasi hicho. Hata kama ni mila. Ni mila gani hizo? Au ni tamaduni gani? Hivi ushawahi kusikia wapi mtu anafariki alafu anazikwa bila kuoshwa?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ninachokimaanisha, hakitawezekana hicho unachokitaka wewe.
Hebu ngoja kwanza Mo. Nimekuja kiustaarabu sana. Nimekusemesha kistaarabu sana. Ila tambua ninaongea hapa mimi ni shangazi yako. Hivyo huna uwezo wala huna mamlaka ya kunipinga. Kingine ninayemzungumzia hapa ni marehemu binti yangu mimi. Naomba unisikilize kwa makini na unielewe.
Shangazi, mimi sijakataa kama yule ni binti yako. Ila kumbuka hata mimi pia ile ni damu yangu. Kwa hiyo nina jukumu la kukataa au kukubali kwa hicho nachokitaka. Sasa nisikilize nikwambie, kitu usichokijua nitakuja kupiga kelele hapa. Wanaojua wajue na wasiojua wajue kwamba wewe ni mchawi.
Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu, kitovu, kitovu.
Damage, nimekuelewa sana. Mbona huu mpango wao ni mgumu sana? Alafu hawa wachawi mbona hawana hata chembe ya huruma?
Nolati, nakuomba fanya kitu basi ili wasifanikiwe. Nahitaji shangazi yangu azikwe ili akapumzike. Hapa hamna mila za namna hiyo.
Dada yangu, punguza hasira.
Hapana, inauma sana. Hii sasa ifike mwisho. Bibi, nimekusikia sana uko unaongea na baba. Hebu acha hayo mambo. Ulinificha kwa muda mrefu sana na ulikuwa unadanganya kijiji nimefariki. Kwa sasa mimi nipo hai na ninaonekana na watu wachache, na hasa nipende mimi wanione, nisipopenda hakuna anayeniona. Na kuonya bibi, unachokifanya utakuja kukiteketeza kijiji kizima. Acha shangazi yangu waoshwe na akapumzike kwenye nyumba ya milele.
Naomba unisikilize wewe mtoto. Tena naomba unisikilize vizuri sana Mage. Umenielewa? Na kuona sana na baba yako. Mnajifanya mna kamdomo sana na mnajifanya mnayajua mambo mengi kuliko mimi. Sasa nakwambia na nakutahadharisha, na hili ukamwambia na baba yako.
Nitafanya kile nikipendacho mimi na si mkipendacho nyinyi. Hamwezi kunipelekesha. We vipi?
Sawa, ila nakukumbusha tu kijiji kitaangamia. Na safari hii ukiwepo na wewe utaangamia. Hilo ni angalizo.
Eti kijiji kitaangamia. Yule ni mwanangu mimi. Nimuoshe, nisimuoshe, nimzike, nisimzike, hiyo wao haiwahusu. Nitakachokitaka mimi ndicho kitakachokuwa hicho hicho na si kitu kingine. Ha, acha kijiji kiangamie. Kama kaangamia mwanangu, kijiji ni nini?
Nisikilize wewe mzee, iko mnachokifanya kitakuja kuwagharimu na kitakuja kuwatokea puani. Mengi mmeyafanya, si tumewanyamazia tu. Kwa hili naomba lifike mwisho, na shangazi yangu nataka aoshe ndo azikwe. Alafu hayo mambo yenu mnayoyafanya yatakuja kuwagharimu baadaye na mshindwe.
Mtoto, umetumwa eh? Umetumwa? Sasa sikiza, rudi kamwambia huyo aliyekutuma kwamba hapa alipokutuma sipo. Sawa eh? Kwanza ni mtoto mdogo sana, nakosa hata adhabu ya kukupa. Nikiangalia kwamba nikukamate nikutafune, hata kushiba sitashiba kwa sababu domo langu kubwa itaishia humu humu. Eh? Nikinyanyua mkono kwamba nikupige kofi, hata mahakama haitakubali kusikiliza kesi yangu, itanifunga tu. La kukufanya silioni. Utaponzwa na huyo aliyekutuma. Yeye anajua zaidi, ndio maana hakuja mwenyewe, amekutuma wewe.
Kwa taarifa yako, mimi situmwi, huwa najituma mwenyewe, na ninakuamuru huko ulipokuwa unataka kwenda usiende, urudi ulipotoka. Kama wewe unajiamini, nenda nikuonyeshe show.
Narudi kwa maamuzi yangu, sio kwa agizo lako. Lakini narudia tena, na wewe rudi huko kulikotoka, mwambie hivi, huyo aliyekutuma amekutuma pabaya. Sitaki kesi, sitaki kesi wewe mtoto wewe.
Anaogopa.
Hivi tuseme ni kweli au ni ndoto za mchana? Na kama ndoto za mchana mara nyingi huwa zinakuwa za uongo, lakini hii naiona kama ni ya ukweli. Ni kweli kabisa. Mimi huyu ndio kupewa maneno ya kashfa na kitoto kidogo kile, kitoto kidogo nyama kwenye jino. Ila inaweza ikawa kweli, na kama ndivyo kweli, inabidi tuulize kwamba aliyemwaminisha kufanya yote hayo ni nani? Hapana, sikubali. Hebu nikaangalie vizuri.
Wewe mzee, na hata udaota na hujadanganywa. Alichokwambia ni kweli, sisi tupo wengi.
Kwa hiyo nataka kufanya nini labda?
Sikiza mzee, siwezi kukwambia. Nikikwambia utakuwa umbea.
Aha, unajiamini na unajiona umefika na utoto huo. Sasa sikiliza, chagua kati ya kuwa mbea na kupoteza meno, kipi bora? Epuka kuwa mbea alafu nikuamulie nikupasue makofi uteme jino moja baada ya lingine.
Wewe uliambiaje? Unaenda huku, unaenda huku, sikopo unaenda huku, sana unaenda huku, huku kuna mwenzangu.
Nipishe basi. Ache na hafiche ngoma ya nyika yabuka hegele. Uni mdhiri vetedha venetonga vene tushiga. Vetedha vetonga vene tushiga. Kusudi jema na kazi njema vinakwenda na matukio mema yenye mafanikio mema. Nimelianza mwenyewe nikajua kwamba nitakuhabarisha, lakini umekuja muda mwafaka. Unachokiona hapa, nataka dunia ielewe nani fundi, nani kibarua, nani mwalimu, nani mwanafunzi, na na hakika kwa kupitia hili itaelewa.
Mkuu, maneno yako yanaleta faraja sana. Tena kuna wakati najihisi kama ni mfalme, japokuwa ni mkuu wangu. Kuna jambo mbali ya kulifanya hili, kuna jambo kidogo linanitatiza, linaumiza sana kichwa changu. Labda nikuulize tu mkuu, unawaza nini juu ya wale watoto? Maana naona wale watoto wale ndio wanaweza kukwamisha vitu vingi sana. Sijajua wewe umeliekaje hili?
Aha, mshirika, umewahi tu kujibu, lakini maongezi ya muda ule nilikuwa naenda huko huko. Najua waziwazi kwamba vijana wa enzi zetu wanasema una usongo, kwa hiyo kufanya vibaya. Maana ya kukueleza kuhusu hili, nataka baada ya kulikamilisha kijiji kielewe kwamba majogoo hapa ni akina nani, kwa sababu tutakifumba mdomo, hakitakuwa na la kuongea. Na huo mdomo tutaufumbaje? Kuna miamba yao wameiamua, vitoto vidogo vinavyonuka maziwa hivi ndio wanaovitegemea. Ninachotaka ni kwamba vipotee,
Sio kuvipoteza tu hivi, inabidi tufinyange finyange, tuvifinye finye, tuvitie sehemu hivi, vikae huko na visionekane kwenye uso wa dunia.
Unajua koje ushirika wetu sisi kama wanaume tuko na yule mama. Hata hilo swali lilouliza hilo, uwe makini, uwe maswali ya namna hiyo unauliza sehemu ambazo tuko sisi. Hadharani utataka tuchekwe, sio swali la kuuliza. Kumbuka kwamba yule mama anatutegemea sisi siku zote. Mwanamke kwenye wanaume anajua waziwazi kwamba ndiko iliko ngome yake. Unakwambia kwamba hata mpenzi wako mnaweza mkatembea njiani akachokoza watu ukapigwa, kwa sababu yeye anajiamini kwamba unaweza, kumbe huwezi. Kwa maana hiyo basi tusionyeshe aibu mbele yake. Kule alipo tunatakiwa tukitoka hapa tushakamilisha kila kitu, tunamkabidhi tu kisu, tushakinoa, tunamkabidhi tu kazi ya kuchinja, ndiye anajua waziwazi kwamba kuna shingo gani na shingo gani.
Lakini mkuu, inabidi sasa tuwe makini sana, maana pale msibani kuna maneno yashaanza ku. Kwa hiyo ili jambo letu tulifanye haraka kabla mambo mengine hayajaanza kuvuja zaidi.
Hilo nilijua Nilijua kwamba wataongea sana, lakini narudia hivi, hasa wengi ni wanawake. Waendelee kumwongelea mwanamke mwenzao, lakini wajue wazazi kwamba yule mwanamke amezungukwa na ukuta wa madume. Kwa maana kwamba inakuwaje tena? Si tulimwambia subiri kule, kuna nini kimetokea?
Nashangaa mkuu, huyu alipaswa kutulia kule nyumbani na si kuja huku. Hii itakuwa ni hatari kwetu sisi sasa.
Ndio hapo sasa. Ila kuna kitu kimoja huwa kama nilivyokuambia kwamba anatutegemea, unaweza kukuta kuna kitu kimeenda tatizo kidogo. Kwa hiyo amekuja kuuliza mtu msubiri aje.
Mshirika, umefuata nini sasa huku? Wewe ulipaswa kutulia kule kule. Ona ulichokifanya sasa, hii inaenda kutuaibisha sisi. Utapitaje huko? Mfiwa siku zote utulia nyumbani kwake. Tunafanya haya sio kama hatujui, tunajua sana, ila mshirika, kuja huku umekosea. Haya, tuambie umefuata nini? Umefuata nini?
Mshirika, tafadhali. Tafadhali sana ndugu zangu. Mnajua nipo katika nyakati gani ambazo nazipitia. Mwenzenu maji ya shingo yamenifika jamani. Kwa naomba tu mniwie radhi. Najua kama nimewakosea. Najua nipo nje ya utaratibu. Lakini nimeona
Lakini nini? Sikiliza, huo mchezo utatuponza sisi, maana vita vya panzi ni furaha kwa kunguru.
Mshirika, tusiende kasi namna hiyo. Hapana. Yapelekwe taratibu. Tusihukumu. Elewa kwamba mshirika ana tatizo kubwa. Msiba sio kitu kidogo. Sio harusi ya kualikia kwamba eti unaeleza kuna shangilia, hapana. Yamemfika. Hajawahi kutuvunjia sheria hata siku moja. Tuko naye muda mwingi. Mshirika, hili nafanya kama kukutetea, lakini haki ya kuadhibiwa ulikuwa nayo. Lakini nishatoa ahadi mara nyingi kwamba linapotokea jambo tusilaumiane bali tueleweshane. Mshirika, si tulikwambia utusubiri kule sisi tutengeneze, nini kimekutoa mpaka kuamua kuja?
ndio hivyo washirika wenzangu. Kiukweli naombeni mnisamehe. Jamani, kwani kuna siku hata moja mimi nimewahi kuwakosea au kuwapinga katika masharti yenu? Ndio mjue mwenzenu nimepitiwa, nimetingwa mimi mwenzenu jamani. Sina jinsi.
Mshirika, narudia tena. Si kwamba anakosa huyu ninavyomkanya, hapana. Ila namzuia hukumu ambayo alikuwa na haki ya kuitoa. Lakini kwa huruma zetu za ushirika wetu, hebu tusipende kujinadi dunia ikatuelewa, maana letu ni hili moja, tusiharibu. Ulichokifanya mshirika, kwa kweli narudia, sio kizuri. Hebu nikuulize swali moja. Wakati unakuja, njiani kulikuwa na amani?
Hakukuwa na usalama.
Sawa. Kuna mtu ulikutana naye